Bwana atubariki asubuhi ya leo. Pendwa, unaponitizama, ni mie ndugu yako Patrick Shikutwa. Nashukuru Bwana kwamba ameweza kutuamsha asubuhi ya leo tuweze tena kuonana katika nafasi nyingine kupitia mtandao huu na kusemezana, kuelezana, kujuliana hali ya kiroho, kwa sababu katika mambo mengi tunaweza kuwa tumejuliana hali kwa wale ambao tunajuana kimaisha, lakini katika habari za ufalme wa Mungu tunakosa kujuana kwa sehemu kubwa, na hapo ndipo tunapotizama tunaona kwamba hakuna faida katika hali ya kujuana kimwili katika mambo mengi na kuweza kusaidiana katika hali nyingi tulizo nazo duniani, lakini kwa habari ya mioyo yetu ambayo yapasa idumu mbele za Mungu tunakosa kuweza kujuliana hali. Na kama nilivyosema katika video niliyotangulia kuweka, ninashukuru Mungu sana kwamba kila mmoja wetu hujaliwa neema iliyo tofauti. Wakati tunapolisoma neno la Mungu, kila mmoja anajaliwa kadri Mungu anavyopenda, ikiwa tu nia yako ni safi, moyo wako ni safi, na kusudi ulilo nalo unapolisoma neno la Mungu ni la uzima peke yake. Kusudi hilo linaweza kufanya ukajisikia kutumikia wengi pasipo hata kutaka kulipwa na mtu, kwa sababu uzima wa milele ndio malipo makubwa ambayo tunaweza kutazamia tunaposhiriki neno la Mungu na watu wengi. Na moyoni mwangu nimefurahia Mungu na tena nazidi kumfurahia kwa sababu nimesema niliposoma neno hili na nikapata ufahamu na nikaona jinsi ilivyo katika ulimwengu ambamo tunaishi na mapungufu ambayo yamekuwa katika utumishi mwingi ambao umejitokeza kwa habari ya neno hili. Ni vyema tuseme ukweli, kwa sababu hatuingii katika habari ya neno la Mungu kutafuta kitu chochote zaidi ya watu kufahamu kweli. Hata Mungu mwenyewe anasema, mimi ninapotafakari asubuhi ya leo katika kitabu cha unabii wa Isaya 1, anaponena na taifa la Israeli, watu waliokuwa wamewachagua kuwa wakili wa neema iliyotangulia kwa ajili ya kutaka kujulisha ulimwengu mapenzi ya Mungu. Anasema katika mstari wa 18, njooni tusemezane, asema Bwana.